Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchezo umetamatika na mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu dhidi ya Singida Black Stars, jumla ya chuma 2-0 kutokea pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mwamba GB 64 amefuatilia mchezo mwanzo mwisho. Karibu tumsikilize na nini cha kuzungumza kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye mchezo wa leo. Mwamba, kwema ndugu yangu?
Bwana kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, mimi niko vizuri.
Bwana mnyama anaendelea kukusanya alama.
Kila mtu ashinde zake, sisi tunashinda za kwetu. Tuangalie mwisho wa siku. Nani atakayekuwa nini, atakayekuwa bingwa. Kwa kikubwa tunashinda mechi zetu kwa sababu kama dhuluma tumeshafanyiwa. Ina maana mpaka leo hii tungekuwa sisi ndo tuko juu kule. Kama ina maana lile goli letu kule refari angefanya lazima ni ule. Asingelikataa Zanzibar, sasa hivi tungekuwa tayari tunafanya nini? Tunaongoza ligi. Kwa hiyo sisi tunashinda mechi zetu afu tunamwacha Mungu.
Nataka kusema ya kwamba Simba Sports Club mpaka sasa alistahili kuwa kwenye anaongoza ligi.
Ndio maana nikakwambia siku na hadi nimeiweka kwamba Simba akishinda mechi zake zote asipokuwa bingwa, mimi nafanya nini? Najiuzuru kuzungumza mpira. Wengi hawakunielewa. Maana yake Simba mpaka sasa hivi anaongoza ligi. Ili Simba apotee asichukue ubingwa, maana yake afungwe au adondoshe apate sare. Lakini Simba mpaka sasa hivi ana pointi 2 juu.
Simba
Ana pointi 2 juu.
yuko nafasi ya pili hivi. Wewe unaangalia msimamo upi?
Yaani sisi tunaangalia msimamo wetu sisi.
Ah, mna msimamo wenu nyinyi.
Tuna msimamo wetu. Simba mpaka sasa hivi anaongoza na Simba ndo atakayekuwa bingwa.
Hilo kombe mnakabidhiwa vipi sasa hivi?
Ah, tutajua. Lakini Simba mpaka sasa hivi yeye ndo anatakiwa awe anaongoza ligi.
Bwana, umeutazama mchezo GB 64. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Mnyama anaondoka na alama tatu, moja ya mechi ngumu kweli kweli, mnyama anapokana na Singida.
Mechi ya Singida haijawahi kuwa rahisi. Mechi ya Singida ni jasho na damu. Yaani siku zote. Singida kwa sababu ukiona Simba anacheza na Singida ujue acheze na Singida peke yake. Kuna mtu nyuma yake. Si umeelewa? Ambaye Simba tena anafanya nini? Anacheza naye. Si umeelewa? Lakini ukimwona Singida na Simba anacheza, sio mechi ya kawaida kawaida, inakuwa ni mechi very tough mechi. Isipokuwa Simba kutokana na ukubwa wa wachezaji wake na mechi ya ufundi na ukubwa wa timu ya Simba ndio tunaenda tunapata nini? Tunapata matokeo. Kama leo umeona mechi ilikuwa very tight, lakini ukubwa wa wachezaji wa Simba, Ali Sentaura pamoja na Mpanzu ndio waliomaliza hii mechi. Unaelewa? Mmoja akamwazisti mwenzie, mwenzie kafunga naye akaja akamwazisti kafanya nini? Kafunga. Kwa hiyo ukubwa wa wachezaji wa Simba ndio upelekea hii mechi ifanye nini? Tuimalize na kupata pointi 3 na goli 2. Lakini kiuhalisia mechi ilikuwa very tight. Wanafika, wanagonga, wanakanyaga, rafu zimekuwa nyingi kwa sababu walikuwa wanatetea kile, wanatetea maslahi yao. Kuna kitu wameahidiwa kwamba Yanga alitegemea leo kwamba yeye atashinda, atafanya biashara, alafu Singida atakuja atamtight Simba. Yaani leo atangaze ubingwa. Lakini imeshindikana, tunangoja mpaka mechi ya mwisho.
Bana, mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya Tanzania bara ndio unakwenda kuamua bingwa ni nani msimu huu GB 64. Ubora wa Simba, ugumu wa NBC Premier League msimu huu na mnyama Simba unaonaje GB 64?
Sisi tunacheza uhalisia wa mpira. Kuna timu kama ingelikuwa wako kwenye uhalisia wa mpira, sasa hizi nadhani hata nafasi ya 4 wasingekuwepo. Sio, umeelewa? Hata nafasi ya 4 sasa hivi asingekuwepo kama angekuwa wanacheza uhalisia wa mpira. Yaani hakuna mipango mipango mingi. Sasa hizi nafasi ya 4 wasingekuwepo. Lakini Simba sisi tunacheza uhalisia wa mpira. Umeelewa bwana? Tunacheza ile kihaki. Hatudhulumu mtu, hatumuonei mtu, hatumuongi mtu. Yaani sisi tunacheza nini? Tunacheza mpira. Umeelewa? Kwa hiyo mechi ya mwisho ndio inaenda kuamua nini? Kuamua hatima ya ubingwa, nani atakuwa bingwa. Na mechi ya mwisho ndio zinazoenda kuamua nini? Nani atashuka daraja. Vile vile KMC kashashuka. Kuna mmoja kati ya Prison na Mtibwa hapa, mechi zao za mwisho zinaenda kuamua nani acheze playoff, nani ashuke daraja. Alafu mechi hizo hizo vile vile za mwisho zinaenda kuamua mfungaji bora atakuwa nani. Sababu mpaka sasa hivi Faisal ana 15, Okello ana 14, yule Nduumu Mosi Nduumu ana 14. Unaelewa? Kuna watu wana 13, kuna watu wana 12. Unaweza mshangaa mtu akapiga hat-trick akaenda juu kama Saido alivyofanya kipindi kile. Kwa hiyo yani mechi za mwisho, ligi ya mwaka huu imekuwa nzuri, imekuwa na mvuto, ni uharibifu tu mdogo mdogo unaoletwa na bwana mkubwa, lakini kiuhalisia ligi mwaka huu imekuwa nzuri.
Bana, nimeona baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mchezaji anayeongozwa kuchezewa rafu ni Libasse Gueye. Wewe kwa upande wako kuna uhalisia katika hili?
Ni uhalisia. Libasse Gueye anaongoza kuchezwa rafu. Libasse Gueye hana tofauti na Messi.
Hana tofauti na
Messi. Yaani Messi anapokuwa uwanjani ndio mchezaji anayeongoza kuchezwa rafu.
Ndio Libasse Gueye. Tena anachezewa alafu mbaya na kanyagwa, lakini marefari wetu wanakuwa wafaini wanashindwa kumlinda. Unajua Ulaya mfano kina Messi kina Ronaldo wale wanalindwa mpaka wachezaji wenzao wanakuwa wanaogopa kuwachezea rafu kubwa. Lakini sasa sisi marefa wetu hapa hawana hiyo, unaweza kukuta mchezaji anakanyagwa, wanafanya wanaangalia. Lakini wachezaji kama hao wanapaswa walindwe ili ndio wanaoleta chachu na mvuto katika nini? Katika ligi yetu. Lakini kiuhalisia ndio mchezaji anayeongoza kwa kuchezewa rafu nyingi.
Yalizungumzwa maneno mengi, wakasema kwamba nimeona baadhi ya watu wameandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Libasse Gueye amesajiliwa miezi 6 na kuna taarifa imetoka ambayo sio rasmi inasema Libasse Gueye bado yuko ndani ya Simba. Wewe najua niko karibu sana na watu wazito ndani ya klabu ya Simba. Libasse Gueye vipi? Ni miezi 6 kweli au
Libasse Gueye miaka 2? Unakumbuka Mpanzu kipindi kile? Kinachovuma ndani ya Simba, mtu wenye matunda sote unapigwa mawe. Kinachovuma ndani ya Simba huwa watu wengi wanapenda kufanya nini? Kukipotosha. Umeelewa eh? Wanataka kuwatoa mchezoni mashabiki wa Simba. Lakini Libasse Gueye alikuwa miaka hii na anaongezwa tena mwaka mmoja na kwa mingapi? Mitatu. Hakuna mchezaji ambaye atakuwa na chini ya tunamhitaji kwa chini ya mkataba wa miaka 2 ndani ya Simba.
Si miezi 6 kama inavyozungumzwa.
Hao ni wao, si hao watetesi.
Hizi propaganda ni kwa ajili ya kumtoa
Propaganda hizi zinaanzia huu upande wa pili. Washama kwa Mpanzu, ameona Mpanzu kashaongezwa miaka 2 jumla na mitatu. Sasa hivi wamehamia kwa Libasse Gueye.
Bana Starboy Allan Okello anapiga hat-trick
Hatiki za mchongo, hatiki za mipango. Mechi zile tight zile zinazotaka matokeo, mbona umuone? Yaani Azam amekasirika, anahitaji matokeo, umeona Mwanza kule amefanya nini? Mechi za Simba vile kafanya nini? Yaani mechi zake kama hizi tayari matokeo watu wanakuja nayo kutoka nyumbani, wanaingia nayo uwanjani, ndio yeye anaenda anaonekana. Lakini sio mchezaji wa kusema kwamba anaonekana wakati watu wanataka kitu. TRA hawana cha kupoteza leo. Walikuwa wanacheza fair na tayari inawezekana ikawa jamjamne basi duru duru, duru mushne Wahindi wanasema. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Huwezi kumuona kwenye mechi ambayo watu wanataka kitu. Huwezi kumuona okay.
Lakini yupo kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora JBC na.
Anaweza akachukua kwa sababu wao ni watu wa mipango, watu wa mipango. Wanaweza wanajua sana kutengeneza vitu vyao. Kwa hiyo anaweza akatengenezewa akashangaa na JKT akapiga tena hati. Si umeelewa? Anawezekana akachukua.
Anawezekana akachukua.
Kwa sababu Faisal Azam anacheza uhalisia wa mpira. Alesi hawezi akasajili wachezaji wakubwa afu atoe hela. Anunue mechi. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo.
Jibi, wewe ni mtu wa football, hebu tuzungumze kifootball hapa. Mchezaji kaingia dirisha dogo na yupo kwenye mbio za kuwania tuzo ya mfungaji bora. Huyu ni mchezaji wa namna gani? Mchezaji wa kawaida JBC nani?
Hata mwaka jana Jonathan Sowah. Sawa, Jonathan Sowah aliingia dirisha dogo. Wewe unamuona huyo, tuna huyu Mosi ni umwe. Tena mechi zao ni uhalisia wa mechi. Achana na mechi za mchongo. Yanga huko hata wewe ukiwekwa pale wakiwa wanahitaji matokeo utafunga. Lakini huyu ni umwe Singida, tena timu ndogo. Lakini kaingia dirisha dogo na ana goli 14 na assist 4. Kwa hiyo mimi naona bado.
Bado.
Yaani bado sana. Mimi Okello anakuja kuni prove wrong. Kimataifa, mechi kubwa akipata matokeo. Mechi za Simba, mechi za Yanga na Azam na kimataifa huko ndo naweza nikasema yeye Okello mchezaji, lakini kwa sasa bado ni mchezaji mdogo.
Ili kuamini kwamba Okello ni mchezaji bora unasubiri kimataifa.
Kimataifa na mechi kubwa.
Hapo ndo unasema
Ndio tutasema Okello mchezaji mkubwa, lakini sio kwa sasa bado. Sio kama Chama sikakuonyesha mechi za kimataifa, kaipeleka Simba robo finali, makundi mara chungu mzima. Kachukua mara nani nini most valuable players, MVP, misimu miwili mfululizo, kaipa Simba makombe 4, bado yule bado.
Bana, tumalize na fainali ya CRDB. Nimeona minong'ono mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Simba kuelekea fainali ambayo inakwenda kupigwa pale Zanzibar Gombani. Kwa upande wako unazungumziaje hili JBC?
Mimi kuna kitu kinanishangaza, mbona sijawahi wewe ushawahi kuona wala Zanzibar kule wamecheza ligi yao, kuna kombe wanakuja kuchezea huku finali, au mechi zao zinahamishwa zinaletwa huku? Why zetu sisi? Unapozungumzia Pemba maana yake unazungumzia 70,000 kwenda 70,000 kurudi, 140,000. Si umeelewa? Shida ndio inakuwa iko hapo. Ina maana watu wengi, ina maana TFF wamenyima fursa watu wa mpira kwenda kuishuhudia fainali. Si umeelewa? Ni mbali mno. Sawa, ni mbali mno. Alafu mbaya zaidi, bora ingekuwa hapa Zanzibar uwanja wa Amani. Pemba Lodge ni ngumu mno. Magesti haya hakuna kule. Kule kuna mahoteli ya kitalii.
Watu wanaenda kulala wapi? Hizo boti ziko ngapi? Maana watu wote wanatoka huko wataenda kule. Yaani hadi mtu wa Zanzibar naye apande boti aende Pemba. Finali itakuwa haina mvuto. Kuna kanjama fulani hapa kametengenezwa hapa kwa kuizofisha Simba, kwa sababu wanajua Simba watakuwa na mashabiki wake wengi. Ndio wameifanya kuwapunguza, ndio wameiweka mechi kule. Lakini watu wa Simba mimi nawafahamu, tutakwenda.
Licha ya hayo yote lazima mtakwenda.
Tutakwenda. Yaani lazima tutakwenda kuisupport timu yetu.
Support team.
Hatuiachi timu yetu peke yake. Hata siku moja.
Mnabeba hilo kombe?
Kombe tunalibeba hili, tunaliachaje sisi?
CRDB.
CRDB Federation Cup lazima tulichukue. Kombe ni la kwetu. Hakuna timu inaweza kutusumbua. Sasa wewe umeona mtu katumwa, yule ndo katumwa. Aje kuisababisha Yanga leo iwe bingwa, kacheza chuma mbili. Sio, umeelewa? Simba hatuna wasiwasi.
Mchezo wa mwisho Young Africans na JKT vipi JB? Matumaini bado yapo kwamba Young Africans anaweza akasimamisha?
JKT logo yao inabeba logo gani? Simwenge. Na logo ya Yanga Simwenge. Hamna mechi.
Shukrani sana.
Asante.